Naam, wana Ukuu wa Mwafrika, tunaposema Ibrahim Traore ni mnyenyekevu, ni kiongozi mwenye utu, kiongozi mwenye kujali watu, nafikiri nataka tueleweke vizuri, kwa sababu tumezoea kuona viongozi wengi wa Afrika ni miungu watu, yaani anajali ya kwake tu, hajali kuhusiana na raia. Ndio maana unakuta vitu vingi Afrika huwa haviendelei. Naongea haya kutokana na kisa hiki ambacho tunakuletea kutoka World Stories. Na kisa hiki utaona unyenyekevu wa Ibrahim Traore kama rais. Kipindi kile cha mwanzo mwanzo, wakati tayari sasa ndio ameingia kama rais. Kisa hiki sasa naomba unisikilize vizuri ili uweze kuelewa unyenyekevu ambao ninauongelea wa Ibrahim Traore. Ilikuwa majira fulani hivi ya mchana mchana kuelekea jioni jioni hivi, wakati huo ndege ya Air France inaruka, ndege Air France 723 wakati inaruka kutoka Ufaransa kuelekea Ouagadougou nchini Burkina Faso. Na mle kwenye ndege kuna attendant mmoja, mfanyakazi wa ndege, amefanya kazi hiyo kwenye ndege kama mhudumu wa ndege kwa muda usiopungua miaka 15. Jina lake alikuwa anaitwa Sofia, na huyu Sofia yeye ni mzungu Mfaransa. Kwa hiyo wakati sasa ndio wako wanajiandaa, kuna mteja wao mmoja akawa hajaingia kwenye ndege, na ni mteja wao mfanyabiashara mmoja hivi, ambapo huku Afrika kulikuwa na hii tunaita mkutano wa wanauchumi, mkutano wa wanauchumi huko Afrika. Kwa hiyo huyu mteja alikuwa hajaingia bado kwenye ile ndege, na wakati huo ndege ikawa imejaa. Na kama mnavyojua, kwa sababu huyu ni mfanyabiashara na ni mteja wao, hawezi akapanda kwenye business class, daraja la pili au la kawaida. Lazima apande daraja la kwanza ambayo ni first class. Lakini kule kumejaa, kwa hiyo ikabidi Sofia pale sasa, wakati wa ubize huo kumekuwa kidogo na hiyo kuna complication situation ya namna hiyo ambayo ni complicated kidogo, ikabidi wasiliane na captain wa ndege ile kupitia intercom masikioni mwake. Kwa hiyo akawasiliana akasema, kidogo hapa tuna shida kidogo hapa kwa sababu kumejaa na abiria wetu na anatakiwa aje. Kwa yule captain akamwagiza akasema, hebu muangalie mtu yeyote hapo katika hilo daraja la kwanza ambaye unaweza ukamwambia aende kwenye hii business class ambayo ni daraja la kawaida. Kwa hiyo atoke kule VIP aje huko. Kwa hiyo yule Miss Maria huyu, amini Sofia, alipoangalia angalia akamuona kijana mmoja mweusi wa Kiafrika amevaa tu shati la kawaida na suruali ya kawaida tu. Kwa hiyo na amevaa miwani huku anasoma kitabu, na miwani ameishusha kidogo hapa chini ya pua, anasoma kile kitabu. Wakati amekaa pale anasoma hiki kitabu, basi akamnyokea pale, akamnyokea akamwambia, bwana mkubwa, samahani kidogo, tunakuomba, tuna mteja wetu muhimu sana ambaye anahitaji akalie kwenye hii siti, lakini wewe tunakuomba urudi kule kwenye hii business class, toke huko kwenye first class uende kule business class, kwa tunakuomba. Na huyu kijana akauliza akasema, kwani kuna tatizo mimi nikiwa nimekaa hapa? Kaambia hapana, hamna tatizo, ni hali tu imetokea, tunakuomba. Akasema okay, sawa. Huyu kijana akakusanya vitu vyake pale na kitabu chake akakifunga, akamwambia sawa, nionyeshe. Akamtoa kwenye first class akampeleka kwenye hii business class. Yaani amemtoa huku daraja la kwanza akampeleka daraja la pili huku ambako ni normal, nini watu changanyikeni, lakini kule first class ni watu wanakaa watu na nini. Na wakati ile situation inaendelea, watu wakawa wanaangalia pale, wanaona vile ule mjadala unavyoendelea, na huyu kijana wakamuona kwa unyenyekevu kabisa akatoka, na watu kule sasa Mwafrika huyu na nini, akatoka akaenda akaonyeshwa siti ambayo iko dirishani, kwa akakaa pale na nini, akaendelea basi. Na huyu bwana akamuuliza, naweza nikakusaidia kitu chochote? Akamwambia hamna, mimi niko fine, lakini labda utaniletea chai ndege ikishaanza kuondoka, tahitaji tu kikombe cha chai basi. Basi huyu dada huyu ambaye ni Sofia Akatoka hapo akarudi, ndege ikaanza kuondoka na akaanza kuhudumia ile first class. Huyu Sofia kahudumia, amehudumia kule, alafu amemaliza. Wakati anataka kuja huku, akaja mtendakazi mwenzake, yeye anaitwa Maria. Maria huyu ni Msenego, Mwafrika, ni Msenego. Akamuuliza, yule uliyemhamisha pale unamfahamu? Huyu Sofia akajibu ndio, kwenye nini yake nimeona ni Mr. Traore. Kaambia unamfahamu ni nani huyo Mr. Traore? Kamwambia hapana, no, nimemuomba na amekubali. Akasema hivi, unajua huyo Mr. Traore ni rais wa nchi ya Burkina Faso? He, huyu Sofia sasa macho yakamtoka kwa udhalilishaji aliyoufanya, kwa sababu aliambiwa na captain atafute mtu pale wa kumhamishia kule ili yule mteja wao asikose siti. He, macho yakamtoka sasa, macho yamemtoka na akasikia ghafla kama baridi imemwingia hivi katika mwili wake. Kwa hiyo anafanyaje sasa? Akasema sasa inabidi nikamwombe msamaha. Huyu Maria akamwambia hapana, wewe mwache hivyo hivyo, kwa sababu huyu ni mtu ambaye unakuta huku amekuja kisirisiri katika hivi vikao vyake anavyokuja kuvifanya huku, vikao vya kidiplomasia, lakini hajataka watu wamjue. Kwa amekuja akiwa ni amekuja kwa sirisiri, ndio maana hakutaka hivyo. Kwa hiyo usifanye sini ambayo itafanya watu waanze kushtuka kuwa nani yuko kwenye hii ndege. Sasa huyu ndio baadaye akajua, akamfuata Ibrahim Traore huku akiwa macho yake sasa yani ameganda, kwa sababu amemdhalilisha. Alikuwa amemdhalilisha kwa muonekano wake, kwa sababu jamaa amevaa t-shirt tu ya kawaida na suruali kawaida, alafu yuko anasoma soma vitabu pa, hakujua kama huyu ni rais. Lakini akamuuliza Maria, tunajuaga marais lazima awe na msafara, awe na walinzi pembeni na nini, how comes? Yani hii inakuwaje? Akaambia ndo nakwambia huyu anaitwa Ibrahim Traore ambaye ni rais wa taifa la Burkina Faso. Huyu dada yani mpaka hapo tayari limemshika la kumshika, limemshuka, Waswahili wanasema. Maana amegundua amemdhalilisha na kumwaibisha kiongozi wa nchi kwa kumwangalia muonekano wake wa nje na kuangalia ngozi yake. Kwa hiyo ikabidi sasa asogee pale, akaanza kumwambia Mr. Samani, labda kuna chochote unachokitaji. Akamwambia hapana, hapa niko fine kabisa na nimepata, na kama nilivyokuagiza kikombe cha chai tu basi mimi nitakuwa niko fine. Kwa hiyo akaenda akaleta kikombe cha chai. Sasa huyu Mrs. Sofia sasa wakati anahudumia kwenye ile ndege, akiwa amekaribia karibu na siti ya Ibrahim Traore, kukatokea kidogo nini? Kukatokea kidogo ndege kuyumba kwa sababu ya uko hewani kama unavyojua tena mawingu yale na nini, kutokea kuyumba kwa akatingishika kidogo, lakini huku sasa ameshikilia lile tray lake analohudumia nalo abiria, lakini huku anatetemeka kwa sababu anagundua kosa alilolifanya. Wakati akiwa anatetemeka hivyo, basi akashikilia kiti ambacho ndio kiti kingine kule dirishani Ibrahim Traore amekaa, na akamwambia Mr. naomba unisamehe sana kwa sababu nilikutendea ndivyo sivyo. Ibrahim Traore akamwambia no, wala usijali misi, unajua ulikuwa kwenye majukumu yako, na kama uko kwenye majukumu yako naelewa vizuri kabisa, wala usiwe na wasiwasi wowote. Huyu akaendelea tena kuongea, huyu Sofia akamwambia nisamehe tu ndugu yangu kwa sababu nilikujaji vibaya. Ndio Ibrahim Traore akamwambia basi kaa. Akakaa, kaanza kumwambia unajua kuwa first class au kuwa uko business class au kuwa daraja la kwanza au kuwa daraja la pili, hizi zote yeye aliita ni ishara fake signs za sisi ni nani. Lakini kinachomata zaidi kwenye maisha sio sisi ni nani, kinachomata zaidi je, tunawatendea vipi watu wengine, how we treat people ndicho kinachomata zaidi. Je, tunataka tuwatendeeje watu ili watu waweze kujisikia vizuri. Kwa hiyo ili la sijui kule ni first class, huku si ni business class, lakini ndege ni hii hii moja na wote tunafika kwa pamoja. Hizi ni fake signs tu za kuweka matabaka kati ya nani na nani. Ndicho alichomwambia yule dada. Akaanza kulia, anaanza kutoa machozi akiomba msamaha, nisamehe sana kwa sababu nilikujaji vibaya. Akamwambia wala usijali, lakini hata mimi kule kwangu huku mimi ni rais, kama umeshajua, kwa hivyo mimi ni rais, lakini hata kwangu nataka kuwaonyesha watu kuwa madaraka sio nguvu. Ile tunasemaga cheo ni dhamana. Asema madaraka ni uwajibikaji. Umepewa madaraka na Mungu na Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi ili uweze kuwajibika kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wengine. Akawa amemwachia somo kubwa sana huyu dada, na akamwambia alafu hapa Uliponiweka ni pazuri sana, angalia huku. Na anamuonyesha sasa wapi? Dirishani. Akasema angalia, na huko dirisha anapomuonyesha ni jua linazama. Sasa wakati jua linazama, unajua mawingu yanakuwaga kama na papo hivi, kama ni mekundu mekundu. Akambia angalia sasa hapo wanakaribia sasa ni karibu na Ouagadougou yenyewe sasa wakati huo, na ukumbuke sasa hii sunset inaonekana vizuri na ni ardhi tayari ya nini ya Burkina Faso. Kwa hiyo akamwambia hapa pazuri sana, unaona, angalia view ilivyo. Nadhani ningekuwa kule first class nisingeona view nzuri kama hii hapa. Kwa ile ikamshoku sana yule dada na ikamfundisha sana. Na ndege ilipotua pale anashangaa sasa, wakati Ibrahim Traore anatembea kwenye ile ndege watu wanamwangalia, ingawa wengine hawamjui ni nani, lakini vile watu wanavyomwangalia akajua huyu jamaa ni special sana huyu. Na kumbuka huku daraja la kwanza, wakati ile ishu ya kumhamisha inatokea, watu wote walikuwa wanawaangalia wakati pale wanaongea, wanafanya ile conversation, lakini pamoja na wengine hawakujua Ibrahim Traore ni nani, bado waliona ule utu, ile dignity, umeona, ambayo maana yeye anasema it depends how we treat people with dignity. Yani inategemeana tunawatendea vipi watu kutumia utu. Kwa hiyo watu wakaona hivi, alafu wakaona ameshuka, na ameshuka hakukuwa na show kubwa sana. Yani ni wale makamanda wake kama unavyojuaga, wale walinzi wake wamekuja pale, hakuna cha red carpet, hakuna cha nini. Huyu dada akawa amejifunza vitu vikubwa sana. Na walipoenda hotelini hapo Ouagadougou pale katika mji wa Burkina Faso, walipotua pale, huyu dada akaacha memo, akaandika pale hotelini akasema, leo katika safari yangu nimejifunza kitu kikubwa sana. Nilimdhalilisha rais, lakini niliona unyenyekevu katika kule kumdhalilisha kwangu. Yani mimi niliona unyenyekevu mkubwa sana, kwa sababu alisema I embarrassed a president but I saw humility in him. Niliona unyenyekevu ndani yake. Kwa hiyo maana yake na Ibrahim Traore, maana kumbuka tunaposemaga humility is not humiliation, kwa maana kuwa unyenyekevu sio ujinga na sio udhalilishwaji. Hapana. Ndivyo. Kwa hiyo huyu akaacha kimemo pale ameandika. Hili linatuonyesha na hili nikanikumbusha jambo moja kuhusiana na mstari mmoja kwenye Biblia ambao mstari huu Yesu Kristo anasema kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu Kristo anasema mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa sababu always unapokuwa kiongozi lazima ujue una dhamana ya kuongoza watu. Uongozi sio kuwa we ni Mungu mtu. Kuwa kiongozi sio kuwa wewe unaweza ukafanya chochote kwa mtu yeyote kwa sababu eti tu una madaraka na una mamlaka. Siku uongozi huo ukiisha itakuwaje kuwaje? Na mimi nilichojifunza kwa Ibrahim Traore ni kitu kimoja. Wakati viongozi wengine wanajenga majengo makubwa, wananunua magari mazuri, wanajenga mijumba mingi ndani ya Afrika na nje ya Afrika, yeye anajenga ndani ya mioyo ya watu. Ni kama nani? Comrade Joseph Magufuli. Yeye wakati watu viongozi wengine wa Afrika walikuwa wanajenga huko nje, wanajenga mijumba mikubwa, yeye alijenga ndani ya mioyo ya Waafrika, na ndio maana mpaka sasa hayupo kama yupo vile, na mpaka sasa watu bado wanamkumbuka. Ndicho alichokifanya Ibrahim Traore kwa unyenyekevu ambao huyu Mrs. Sofia, huyu mzungu kutoka huko Ufaransa, aliuona unyenyekevu ndani ya mwamba Ibrahim Traore, na akasema kuanzia hapo basi mimi sasa nimejifunza kitu kikubwa sana kutokea hapo. Kwa alinyanyaswa, alinyanyaswa na mhudumu wa ndege. Huyu mhudumu wa ndege hakujua kuwa huyu ni rais wa taifa, yeye akamwangalia kwa muonekano, lakini alichokirudisha kwa Ibrahim Traore, alichokirudisha kwa huyu mhudumu wa ndege, alirudisha tabasamu, alirudisha unyenyekevu, alirudisha upendo, alirudisha maneno ya busara yaliyojaa hekima, ambayo huyu dada sasa akasema kuanzia hapa mimi nimejifunza kitu kikubwa sana. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru kuendelea kutufuatilia kwa mambo mbalimbali hapa.